Na kuona Young Africans wakizindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu wa 2025 2026, nimeona nimtafute ndugu yangu Bwana Dosa Yanga.
Babangu hajatukanwa, familia yangu haijatukanwa. Wewe unakaa tu na relax.
Kumbuka huyu ni mwanachama na shabiki kindakindaki kabisa wa Yanga Afrika. Tuko naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye, atuambie naye kwa namna ambavyo amezitazama hizo jezi za Yanga, jezi gani ambayo imemvutia kwa upande wake, atatuambia hapa kupitia M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian. Dosa, uko vizuri?
Niko poa.
Mambo yanakwenda?
M15.
Bana, nilitegemea nitakukuta na uzi mpya, lakini nashangaa upo kwenye t-shirt yako tu tofauti na uzi wa wananchi.
M15.
Ehe.
Mungu juhudi nao.
Nidhamu.
Mungu juhudi.
Nidhamu. Jezi iko wapi kwanza Dosa? Uzi mpya uko wapi?
Hatari hiyo. Eh? Mbona leo umeanza na jezi mimi kutokuvaa kuvaa?
Uzi uko wapi? Nilitegemea utakuwa umevaa kwa sababu wewe ni mwanachama wa Yanga.
Unataka nivae jezi?
Nataka uvae jezi.
Roho itakutulia.
Itatulia kwa sababu mimi najua wewe ni shabiki wa Yanga. Au sio?
Ngoja, au kuna mtu, kwani kuna mwingine anaamini mimi shabiki wa Simba?
Kuna wengine ambao wanaamini.
Wapo wanaamini vichaa.
Kwa sababu gani?
Hao ni vichaa. Hao ni nini? Ni vichaa. Sisi tumeanza kuipambania klabu kabla wao hawaja kuja pale. Tumeanza kuitafutia soko klabu kabla ya wao hawaja kuja pale.
Kabla ya wao kujulikana.
Ndio maana nakwambia hao ni vichaa. Alafu swala la jezi, kila mtu anavaa kwa wakati wake. Huwezi mimi ukanipangia jezi imetoka Jumapili nivae Jumapili.
Leo Jumatatu lakini.
Huwezi kwamba jezi imetoka jana leo nivae.
Waona subiri mpaka wiki ya wananchi.
Nitavaa jezi. Alafu leo sisi tunapofanya vibarua tunaingia na uniform.
Kwa hiyo waliovaa jezi leo
Ani wa kwao wao.
hawavai uniform
Wao ni maisha yao, kila mtu ana tabia zake shughuli kwenye shughuli zake. Si maneno vizuri? Ila niwapongeze kwa kutoa jezi nzuri. Niwapongeze kwa kutoa jezi ambazo zimerudi kwenye uhalisia wetu.
zote.
Sio maneno vizuri? Bado kuna mashaka mawili. Na ili niliseme na nimfikishie salamu anaotengeneza jezi zetu. Atueleze kwa kina weusi unatoka wapi?
Unachofahamu wewe jezi za Yanga rangi zake.
Asili yetu, tabia zetu, mila yetu, desturi yetu ni njano na kijani. Unaona vizuri? Asili yetu, tamaduni zetu, mila zetu ni njano na kijani.
Hiyo nyeusi si unaweza ukaweka rangi yoyote, hamna shida.
Tunaizungumzia timu. Weusi unatoka wapi? Umetengeneza jezi ya njano nzuri, juu umeweka weusi. Weusi wa nini?
Itakiwa kama ni njano njano tupu kama ilivyokuwa ya kijani, si ndio?
Njano. Yep. Na ndio maana mkuti mwana Yanga yoyote anahozi kuhusiana na ile jezi ya kijani. Na ndio maana ndani ya Yanga kuna mtu ana akili vizuri kabisa akachagua jezi ya kijani ndio itakuwa jezi ya nyumbani. Kwa sababu ipo kwenye uhalisia wetu wana Yanga. Huku kweusi
Uelewi.
kunanipa mashaka.
Unahisi watakuwa wanamaanisha nini Dosa?
Sijui. Lakini kuweka weusi kwenye njano ni makosa.
Pengine hilo ndio limesababisha wewe usiende kwenye kununua jezi pale Jangwani.
Jezi nitavaa. Jezi nitavaa. Labda uulize tu kwa nini sijatokea jana. Hilo ndio napaswa kuuliza.
Nataka kufahamu. Au jezi umeagiza? Kwa nini hujatokea Jangwani jana?
Jezi zinauzwa sehemu mbalimbali. Moja klabuni, lakini pia tumetangaziwa kwenye maduka yote ya GSM. Kuna ulazima kwenda sehemu ambayo wewe unahitaji?
Nyumbani, sasa kwa wewe.
Mimi nani?
Wewe ni Dosa, influencer mkubwa.
Mimi ni shabiki.
Influencer mkubwa.
Sijawahi kuwa influencer. Sijawahi huko. Ma-influencer wanajulikana na wapo kwa idadi.
Yaani Mchome anaenda Jangwani afu unakosekana kweli? Na ananunua jezi zote tatu.
Mchome anachokitafuta atakipata.
Na kuhakikishia.
Kwa nini?
Lakini ndani ya Yanga pia kuna mtu anampa kiburi. Ndani ya Yanga kuna mtu anampa kiburi.
Kwenda kununua jezi au?
Kumpa ukaribu wa pale. Hivi leo wana Yanga watajisikiaje mimi nikiwa kwenye mambo ya Simba?
Ni hairuhusiwi.
Ndio nimekuuliza watajisikiaje?
Watajua wewe ni mnyama.
Kwa hiyo wanatuaminisha kwamba Mchome ni Yanga.
Mimi sijui. Maana ukiwa karibu pale
Kwa nini tumemkaribisha kiasi kile? Na ni nani anampa madaraka kana kwamba mpaka vyumbani vya makombe anaingia? Ye nani? Tena anaingia akiwa amevaa jezi ya Simba. Kama ni mtu wao usiwampe jezi ya Yanga. Sio maneno vizuri? Haipaswi. Haifanyaje? Haipaswi. Unampa majority makubwa Mchome kuingia mpaka ndani na amevaa jezi ya Simba. Memo, mimi kama shabiki wa Yanga, kama mwanachama wa Yanga, ipo siku ukweli utajulikana kuhusiana na yule kijana.
Lakini sio mara moja anakuwepo kwenye matukio ya Yanga.
Ndio maana nikasema hivi, tunampa majority kubwa. Anakwenda mpaka kwenye kombe anabeba.
Lakini Dosa, kwani kuna shida?
Sio salama.
Kwamba anaweza akaiba kombe?
Hivi kombe limeibiwa kwa akili yako wewe. Kuna Mchome, kuna mwalimu Yanga. Tutamuhisi nani pale? Kombe limeibiwa, kuna kapteni wa mashabiki wote. Kuna Mchome, nani ataisiwa pale? Ndio maana nikasema hivi, sio vibaya lakini sio salama.
Kwa hivyo hata wewe ukipata mwaliko kwa Simba, pengine labda Dosa tunakupa mwaliko kwenye uzinduzi wa jezi labda za Simba za msimu huu, utakataa huo mwaliko?
Kwenye uzinduzi wa Simba
jezi za Simba za msimu huu umepewa mwaliko Dosa.
Na kwa nini wanialike mimi? Na wanajua mimi ni Yanga.
Kwani ni mara ya kwanza kupokea mwaliko kutoka Simba Dosa?
Ushawahi kuniona mimi kwenye shule ya Simba?
Nakuuliza wewe sasa.
Mimi sijawahi kwenda kwenye shule ya Simba.
Kama umealikwa, yani ukialikwa na Simba.
Na sijawahi kualikwa na Simba. Kama ikitokea nimealikwa nitaangalia ni sehemu gani. Kuna faida gani?
Unasema imetokea umealikwa sasa kwenye uzinduzi wa jezi pale Superdome tarehe 27. Utakwenda Dosa?
Masaki hiyo. Sio Mbagala hiyo.
Kwa pale moja kwa moja utakwenda.
Hiyo ni Masaki sio Mbagala. Alafu kwenye hilo tukio nadhani watu mbalimbali watakuwepo. Viongozi mbalimbali watakuwepo, si ndio? Watu wa timu mbalimbali watakuwepo. Sio dhambi mimi kuko, sio dhambi kwangu.
Kwenda.
Sio dhambi.
Wakae karibu na kiongozi wa Simba.
Wewe ndio unasema sasa.
Na unafikiri watu wa Yanga wakikuona pengine na wao watafikiriaje?
Na ndio maana hawajawahi kuniona. Yaani M15 mimi nakuhakikishia. Ukiniona nimekwenda basi labda tu Simba kwenye mechi. Yaani nazungumzia kwenye mechi. Tofauti na shughuli na mechi.
Haijalishi umealikwa.
Yeah, kwenye mechi nakwenda. Nakwenda kwenye mechi ya Coast nakwenda kuangalia. Mechi ya Azam nakwenda kuangalia, mechi ya Simba nakwenda kuangalia. Kwenye shughuli za Simba sijawahi kwenda.
Lakini na penyewe utakwenda kama, yani inategemea.
Nategemea na mwaliko wenyewe unasemaje.
Alafu wapi?
Alafu wapi?
Hiyo utaalikika. Na nimesikia bwana, lakini utakuwepo Masaki.
kwamba Mimi Nani kakupa taarifa
Uzinduzi wa Simba. Za Simba? Nimesikia tu kwa sababu mimi pia nitakuwepo. Nitathibitisha hilo.
Basi utathibitisha wewe.
Lakini utakuwepo.
Nimesema hivi, wewe utathibitisha, utawaambia watu. Jambo kubwa unatakiwa kuwaambia Watanzania, kuwaambia wadau wa mpira, hususan sisi wana Yanga, asili yetu ni njano na kijani. Unajua, tukubali kuna namna sheria ngoi, kuna sehemu walikuwa wanatukosea sana, lakini kwenye nchi yetu kuna baadhi ya watu wenye nafasi fulani wakifanya jambo hata kama ni baya, wao wanalihesabu hilo jambo ni zuri. Msimu uliopita tuletewa mpaka jezi za orange.
Orange. Ah,
Wewe unakataa?
Za orange?
Eh.
Msimu uliopita.
Zile tuliweka mikono mitano mitano, njano ile.
Ile njano bwana.
Wewe ndio unaona njano?
Eh.
Wewe unajua rangi kweli?
Hapa tungekuwa na rangi hapa tunge.
Ile ni orange. Au kwa Kiswahili machungwa. Tulitoka kwenye njano. Kijani ya msimu uliopita uliona? Uliona? Alitukosea.
Lakini alikama kusema kwamba ile jezi ya njano ni kwa ajili ya masimango, kwamba hajawasahau. Umeona imeandikwa tarehe ambayo mchezo uliahirishwa tarehe 8 ya mwezi wa tarehe 8 ya, ilikuwa tarehe 8, wakaandika kabisa hivi walisepa. Huo ni ubunifu, unaweza kumsifu Ally Kamwe au kuna namna wamekosea?
Kwangu mimi ushamba tu.
Kuandika tarehe ya walisepa.
Ushamba tu.
Kwa hivyo wewe ukipata jezi hiyo huwezi ukaivaa?
Nitavaa kwa sababu ina logo ya Yanga. Na Yanga sio Ally Kamwe. Nitavaa kwa sababu ina logo ya Yanga.
Lakini si kumbukumbu na kitu ambacho hauwezi ukakisahau hata wewe binafsi.
Jezi ilikuwa tumetoa jezi ngapi? Hata moja tujaandika tucheze. Usingekuwa bunifu.
Umeshafanya kwenye jezi zilizopita.
Za msimu huu. Tumezindua jezi tatu, nyeusi, kijani, njano. Moja tungeandika tuchezi.
Sasa ingekaa wapi sasa?
Kwani ile tarehe imekaa wapi?
Imekaa hapa pembeni.
Na hii ingekaa hapa chini.
Tukio lishaisha na wamecheza lakini bosi.
Na ile tukio la kukimbia silishaisha? Kulikuwa kuna haja gani ya kuweka hapa chini?
Kumbukumbu.
Mambo mengine ni kwa sababu tu yanafanywa na viongozi wetu.
Ndio maana imefanyika kwenye jezi moja tu sio zote.
Lakini kiukweli hayafai.
Haujapenda?
Mimi binafsi. Unaweka walisema ili iweje?
Kwa hivyo Dosa, kwenye jezi ambazo zimezinduliwa za Yanga hizo tatu, jezi gani ambayo kwa upande wako wewe ndio imekuwa ya kwanza kuinunua?
Mimi nitavaa jezi mbili. Nitanunua ya kijani, nitanunua na njano. Nyeusi haiko kwenye mipango ya klabu. Sawa, haipo kwenye logo yetu, haipo kwenye desturi zetu, haipo kwenye mila yetu. Desturi yetu, mila zetu ni njano na nini? Basi. Kwa hiyo mimi siwezi kununua jezi nyeusi. Nawakilisha nini? Kwani kuna mtu ajui kama mimi ni Mtanzania? Acha mambo yako wewe. Acha mambo yako. Waambie viongozi, msimu huu tumesogea kidogo kwenye uhalisia wetu, msimu ujao turudi kabisa.
Na inawezekana.
Inawezekana. Kabla kuja sheria ngoja hapa tulikuwa ni kijani na njano, hakuna nyeusi. Lakini kwa sababu alikuwa ni mshikaji wa mtu fulani pale kwenye klabu, kila alichokifanya kwake kilikuwa ni dhahabu. Umeelewa vizuri? Kwa sababu alikuwa na ushikaji na watu fulani kwenye klabu.
Kwa kila alichokifanya kwa kilikuwa ni nyeusi. Jiulize, huko zamani tulikuwa na jezi nyeusi sisi? Kwa nini juzi? Tubadilike mpaka tufike kwenye wekundu.
Kutoka kwenye njano mpaka wekundu.
Si mambo yanabadilika. Tubadilike, tutoke huku kwenye kijani, njano, tufike mpaka kwenye wekundu na weupe. Itawezekana, si mambo yanabadilika. Tunakwenda na dunia inavyokwenda. Twende.
Unamalizaje Dosa kwa leo?
Kwa leo nitavaa jezi tarehe 27.
27 kwani kuna nini?
Ndio siku yangu maalum ya kuvaa jezi. Ya timu gani, ya rangi gani? Tusubiri tarehe 27. Asante sana.
Shukrani sana.